Ni wimbo wa furaha wa kumshukuru Mungu kwa sababu ameshayafanya na ni kwa sababu uliamua kumtegemea yeye.
Ndio.
That's it, AMEYATENDA.
Na official video tutegemee lini ya AMEYATENDA?
Well, official video tutegemee baada ya project kubwa inakuja mbeleni ya live recording, Right Moment.
Ambayo ni Right Moment.
Yeah.
Kwani Right Moment ambayo utafanya tarehe 24?
Ni wakati Tarehe 24 Novemba pale Makumbusho ya Taifa Posta.
Okay.
Ni right moment kwangu kwa sababu ni muda ambao nilitamani kufanya hiki kitu lakini kwa muda mrefu, lakini kuna vipingamizi vilikuwa vinatokea, ila the pressure iliyokuja mwishoni ya kuhakikisha jambo linatokea ni mimi naweza kusema it's a divine pressure, ni pressure ya kiungu kwamba it's time to deliver now, yani muda umefika wa kudeliver kile kitu ambacho Mungu anasema nimeweka ndani yako. So that's why I call it right moment. Ni wakati sahihi sasa wa hicho kitu kuwa nje, watu kukitazama na kukutana na Mungu pia kupitia hicho kitu. Yeah.
Bila shaka hongera Bwana ameona ni vyema basi akakubariki ukapata wasaa wa kufanya live recording. Of course ni pesa kubwa sana kufanya live recording.
Exactly, ni pesa kubwa, ila tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa tumemwamini yeye. Mungu amekuwa akileta watu hadi sasa hizi bado napokea watu ambao wamekuwa wakiamua kunishika mkono kuhakikisha jambo linatokea kwa sadaka zao za upendo. Yeah.
Mtumishi wa Bwana Miriam Lukindo alishawahi kuulizaga kwenye page yake ya Instagram akasema, hivyo wasanii wenzangu, hizi hela za live recording mnazipataga wapi? Ni tu mnaamua kusema basi hapa mimi najichanga na nini mpaka napata live recording, au ni ile kuchangisha kwa watu?
Well, kuna njia nyingi. Kuna watu wanapata pesa za kufanya hizo live recording kwa kufanya biashara zao.
Of course. Kwako wewe imekaaje? Kwako wewe imekaaje?
Kwangu mimi watu wamekuwa wakijitokeza kwa michango yao na sadaka zao za upendo, kwa sababu wamekuwa wakibarikiwa na ninachokifanya.
Of course. Okay. Yeah. Ndio.
So baada ya kuwaambia nina jambo fulani, watu wanajitokeza wanasema nitakusupport kwa hichi, nitakusupport kwa hichi. So mimi namshukuru Mungu kwa hicho. Yeah.
Kwenye live recording yako ya Right Moment, tutarajie kitu gani special?
Kwanza kabisa. Yeah.
Kutakuwa na nani? Itakuwaje kuwaje? Watu watafika pale, watafika wapi? Tupe ka full package kidogo.
Well, experience utakayokutana nayo spiritually, musically itakuwa ya tofauti kidogo.
Ndio.
Spiritually inaweza kawa ni ile ile ambayo amekuwa experience kanisani, japo njia za Mungu hazichunguziki, tunasema.
Ndio.
Ila musically itakuwa tofauti kidogo, sababu team imejiandaa vizuri, music director yuko vizuri and all the things ziko settled. Production team wako sawa. Mimi naamini wakija watu watabarikiwa kwa kile ambacho watakutana nacho, na uhakika kabisa nimeandaa hii project kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye amekusudiwa kuja kusikia huo ujumbe wa kwenye right moment.
Okay.
So aje huyo mtu, then atakutana na ujumbe wake siku hiyo. Yeah. Na utakuwa wakati sahihi kwake kukutana na Mungu. It will be his right moment or her right moment. Yeah.
Hongera, na mimi natarajia na naamini kwamba nitakuwepo kwenye Right Moment.
Nitafurahi sana kukuona.
Naamini of course utakuwa ni wakati wa Bwana, si ndio?
Nitafurahi sana. Exactly.
The Spirit Show.